إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Rasul alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan, kama qala subhanahu: shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia kusema ameiteremsha tu Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema hudan linnas, hali ya kuwa hiyo Qur'ani ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin minal huda wal furqan. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan. Qur'ani ni kalamu Allah, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha ni mwongozo kwa watu. Qur'ani inawabainishia watu yale ya wajibu katika dini yao, yale ya muhimu katika maisha yao. Qur'ani ni furqan alladhi yufarriq baina alhaq walbatil. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya Qur'an, maneno yake haya ameyajalia ni furqan, yanafarqisha baina ya haki na batil. Ni furqan, yanafarqisha baina ya kizuri na kibaya. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'an kwa ajili ya kumtia nguvu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ndiyo mwongozo atakaotumia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwaongoza watu. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwenye aya nyingi katika Qur'an kuhusiana na Qur'an. Qur'ani ndiyo mwongozo wa watu kwa ujumla. Inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Allah anasema hii Qur'an Yaongoza katika njia ya sawa. Yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akisimulia majini walipokwenda kwa bwana mtume, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Aya inayofuata Allah akasema wale majini waliporudi kule wakawaambia, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Majini walipoisikia Qur'an, majini walipoisikia Qur'an wakarudi kwa jamaa zao, wakawaambia jamaa zao, sisi tumesikia maneno, tumesikia kitabu, kwa maana mafunzo yaliyomo ndani ya kitabu, wameisikia Qur'ani. Wakawaambia watu wao, hichi kitabu chaongoza, yahdi ila alhaq, kitabu hichi chaongoza kabisa katika haq, kitabu hichi kinaongoza katika kweli, kitabu hichi chaongoza katika usawa. Yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Ayuha almuslim, hawa ni majini wameisikiza Qur'an. Majini wakaondoka wakarudi kwa majini wenzi wao, jamaa zao, wakarudi hali ya kuwa ni waonyaji. Wakawaambia majini wenzao, enyi jamaa zetu, enyi watu wetu, sisi tumesikiza kitabu. Kitabu hichi unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hichi cha yaunga mkono yote yale yaliyokuja kabla ya kitabu hichi. Yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Ndugu zanguni, huu ni mwezi wa Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa anakutana na Jibril kila usiku akimsomesha Qur'an, na akiamka asubuhi bwana Mtume alayhi salatu wasalam anakuwa ni ajwadin nas. Kwa nini ilikuwa Jibril anamsomesha, amfanyia ardh bwana Mtume sallam Qur'ani ndani ya mwezi huu? Huu ni mwezi wa Qur'an. Hii Qur'ani ndugu zanguni ndio utatuzi. Ununazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ni shifa, ndiyo solution, ndiyo tiba, ndiyo utatuzi wa maradhi yote, maradhi hisia, maradhi ya kiwiliwili, maradhi tunayoyaona, maradhi ya nyoyo tusiyoyaona. Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni ponyo. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka kuielekea Qur'an, anatutaka kuielekea Qur'an, kwanza kuiamini Qur'an, kwanza kuiamini Qur'an kwamba ni kitabu Allah, ni munazzal, ni kitabu kilichoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghairu makhluqin, hii si kiumbe, Qur'ani si kiumbe. Minhu badaa wa ilayhi yaud. Haya ni maneno yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni maneno yanayorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilayhi yaud, qawlani inda ahli alilm, ay yusabu ilayhi, maneno haya yanasibishwa kwa Allah, au ilayhi yaud fi akhir zaman yurfa'u alquran, katika akhiru zaman Qur'ani itarufaishwa yote, min suduri nnas, kutoka katika nyoyo za watu, katika masahif. Watu wataamka hakuna chochote, masahif zitabakia karatasi tu. Waqad sahha dhalik, imesihi hiyo, waliohifadhi wataamka hawana Qur'ani. Nasallallahu salamata alafia. Hiyo ndo akhiru zaman. Kama mwalimu aliandika ubaoni aya, kumekucha, hakuna tena aya iliyoandikwa.
Waislamu wanapaswa kuiamini Qur'an. Alladhina yu'minuna bima unzila ilaik, waumini wa kweli ni wale ambao wanaamini kitabu ulichoteremshwa wewe, wama unzila min qablik. Ni Waislamu wangapi wanaiamini Qur'an? Imani ya kweli iliyojikita katika moyo, imani iliyosadikishwa na ulimi wa Muislamu, imani iliyosadikishwa na matendo. Ni Waislamu wangapi? Ndugu zanguni, maadui wa Uislamu wamefanya juhudi za muda mrefu, hususan katika wakati wa ukoloni. Wakoloni walikuwa na malengo maalumu, na nyinyi mnajua malengo, mnajua magrupu ya ukoloni yakiwemo wamishonari. Watu walikuja na malengo maalum, wakaanzisha taaluma, wakaanzisha maskuli, wakaweka walioyaeka katika hayo maskuli, zikiwemo nidhamu mbalimbali, zikiwemo baadhi ya maudhuati mbalimbali, baadhi ya afkari na mifumo mbalimbali, lakini malengo yao ilikuwa hasa ni kuwaeka mbali Waislamu na dini Uislamu. Watu wakahimizwa sana kusoma maskuli, kupeleka watu maskuli, watu wakapapia elimu hizo, wakasomeshwa na visuruali vipande, wakakubali. Wakaenda msikitini wavaa suruali ndefu, wakaenda shule wavaa suruali vipande. Watoto wakaenda madrasa wanafunika vichwa, wakaenda shule wafuniki vichwa. Watoto wakaenda madrasa wanavaa nguo ndefu, wakaenda shule wanavaa visketi. Walikubali. Waislamu waliandaliwa wakakubali kabisa bila ya bakora, wakapapia maskuli na hizo taaluma zilizoanzishwa katika maskuli, lakini malengo yao yametimia. Waislamu wengi wanaishi kama wapagani leo. Waislamu wengi wanaishi kama wapagani, kwa maana hawana time kabisa na dini, hawana wakati na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wengi wanajua mambo mengi makubwa, lakini Waislamu wengi hawaijui Qur'an. Waislamu wengi hawaijui Qur'an, na hawaijui Qur'an kwa sababu hawana imani ya kweli kuielekea Qur'an. Hawana imani ya kweli kuielekea Qur'an. Ndio maana watu hawana time na Qur'an. Ni wajibu wetu kuiamini Qur'an. Ni kitabu cha Allah. Qur'an ni mwongozo wa maisha yetu. Qur'ani ndiyo utatuzi. Qur'ani ndiyo ponyo wa matatizo tunayoyaona yote. Yote mnayoyaona Allah subhanahu wa ta'ala ameshaekea ufumbuzi katika Qur'an. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kila kitu Allah anasema fassalnahu, tumekipambanua, tumekihukumu, tumekiweka wazi tafsila, kila kitu. Qur'ani ni tibyanu likulli shay, kila kitu, likulli shay'in. Haihitaji watu wanaojua lugha wanajua likulli shay'in. Qur'ani ni tibyan, ni ufafanuzi. Qur'ani inabainisha kila kitu. Waislamu tusingeli hangaika, Waislamu wasingeli hangaika kutafuta utatuzi wa mambo kama watu wangelifahamu Qur'an, wakaiamini Qur'an, wakashughulika na Qur'an, wakasomesha wake zao watoto wao Qur'an, walimu wakafanya juhudi za kuisomesha Qur'an kikweli. Huo ndio muongozo wa maisha yetu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Aliambiwa Adam na Hawa mkewe pamoja na Iblis, kiteremka huko duniani, teremkeni nyote. Fa imma, ikiwa utakujieni mwongozo, ikiwa utakujieni mwongozo kutoka kwangu, wale watakaofuata mwongozo hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Adam pamoja na mkewe wamezaa kizazi, ndio hichi. Hichi ni kizazi cha Adam. Kizazi hichi kwa wakati huu kikaletewa mtume ambaye ni Muhammad alayhi salatu wasalam. Allah akampa Qur'an ndiyo mwongozo, hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Huu ndio mwongozo wetu sisi. Kwa kuwa ile khitabu ya Adam na Hawa na Ibilisi ilikuwa ni am, watu watakaofuata mwongozo ambao ni Qur'an hawatakuwa na hofu wala hawatohuzunika. Hawatakuwa na hofu na yale maisha ya baadaye, mustakbali wao na maisha baada ya kufa, hawatakuwa na hofu. Hawatohuzunika baada ya wao kuondoka katika dunia, hawatohuzunika, hawana huzuni. Kama ni mke, mke ameishi katika mwongozo. Kama ni watoto, watoto wanafuata mwongozo, familia inafuata mwongozo, hutohuzunika. Lakini leo watu wanakufa na huzuni. Ameacha majambazi nyumbani, mke jambazi, watoto majambazi, familia majambazi waliomzunguka. Watu wanakufa na huzuni kwa sababu wameacha mwongozo. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata mwongozo fala yadhillu wala yashqa, ay fala yadhillu fi dunya wala yashqa fil akhirah, hatopotea atakayefuata mwongozo. Allah anasema katika dunia atapita njia ya sawa, ataishi maisha ya sawa kwa sababu ameifuata Qur'an. Wala yashqa fil akhirah bi'adhabillah, hatokuwa na tabu, hatoteseka akhira kwa kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amefuata mwongozo. Waman a'rada an dhikri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema yoyote atakayeipuuza Qur'an, atakayeiacha Qur'an, akaipa mgongo Qur'an, asiamini Qur'an, asisome Qur'an, asifahamu Qur'an, asifanyie kazi Qur'an, asisomeshe Qur'an, asifikishe yaliyomo katika Qur'an, akaipuuza Qur'an, akaipa mgongo Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo atakuwa na maisha dhanka, maisha ya tabu, ya dhiki. Ukisoma kwenye vitabu vya tafsiri vya ahli ilmi wanasema hata kama atakula kizuri, hata kama atakula kizuri, atakaa katika majumba mazuri, atakuwa na kila kitu katika maisha yake, lakini atakayeepuka Qur'an, akaipuuza Qur'an, atakosa tumaanina, hatakuwa na utulivu, atakosa inshirahul qalbi, hatakuwa na utulivu, moyo wake hauna raha, hatoishi maisha ya raha kabisa. Natazameni watu wanateseka, hao wenye hela ndio wateseka kuliko maskini. Yani maskini aweza pata usingizi akafurahi na watoto na mkewe, akaishi katika nyumba hala haina dari, hana mlinzi, hana pisto, akafurahi. Lakini wenye hela ndio wana maisha ya dhiki. Watu wanatembelea magari, lakini gari ikichunwa na bodaboda, tizama ugomvi atakaofanya, tizama bodaboda huyo atakavyotukanwa. Maisha ya dhiki, hawana raha. Gari ya mkopo, gari yadaiwa, hii gari kapanda lakini yadaiwa. Mtu ana hela lakini ana kisukari, ana maradhi ya sukari, hela hazina furaha. Mke pia hana tamu naye, una kisukari utakuwa na tamu ya mke. Maisha ya dhiki watu wanaishi. Wenye mikopo ya riba wanahangaika. Mtu anakwenda kuchukua riba toka kama ni mwanamama ana chumba kina sofa, kina godoro, kina kitanda, kina TV, mwisho analala chini. Mwisho sasa hivi wanalala chini. Maisha ya dhiki wanaishi watu, sababu watu wameiacha Qur'an. Leo tupo katika janga kubwa la liwat na fahisha ya liwat. Mnaona dunia imeshangaa, dunia haijui la kufanya. Hakuna utatuzi zaidi ya Qur'an, zaidi ya dini. Allah ameitaja hii fahisha ya liwat iliwahi kutokea.
Watu wa Sodomu huko walifanya mambo haya katika miji ya Jordan wakati huo wa Lut, ambaye Luti alimwamini Ibrahim. Luti alihamia pale, alikuwa na mgeni. Watu wachafu wana mambo haya, kama Allah alivyosema, wa Lutan idh qala liqaumihi, kumbuka Luti alipoambia watu wake, aliwaambia watu wake. Hawa watu walikuwa ni watu wa ajabu sana. Watu hawa wa Lut, huyu Luti hakuwa, historia inasema hakuwa ni katika ile jamii, kwa maana ana nasab na wale watu, alihamia. Allah akamchagua, aliwaambia innakum latatuna ar-rijala shahwa min duni nisa, nyinyi mnawaendea wanaume, nyinyi mnaendea wanaume pasi na wanawake, tena kwa matamanio. Allah ameeleza jambo hili la Lut katika suratul A'raf, katika surati Hud, katika surati An-Naml, katika surati Al-Ankabut, katika surati Adh-Dhariyat, katika surati As-Saffat. Allah ameeleza katika sura mbalimbali jambo la hili la amal qaum Lut na namna uchafu wake, fuhshi yake ilivyokuwa ni kubwa. Wana wachuoni wameeleza. Al-Imam Ibn al-Qayyim ukisoma katika kitabu Al-Jawab al-Kafi ameeleza jambo hili kwa urefu sana, mambo mengi ameyataja, uchafu huu, historia yake na ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala zimeelezwa. Laiti ingelikuwa tumeilea hii jamii katika kuisoma Qur'an, watoto wakaisoma Qur'an, wakafahamishwa Qur'an, kwa sababu Allah hakuyataja yale abatha, aliyataja ibra, kuna mazingatio ndani yake. Watu wakalelewa wakajua huu uchafu, wakafahamishwa watu ubaya wa Mayahudi na Manasara. Wanauchafua huu ulimwengu ni Mayahudi na Manasara, na Mayahudi ndio wamechukua nafasi kubwa wakiwatumia Manasara. Wapotezaji wakubwa katika kampeni ya liwati ni Mayahudi, na ndio maana imefikia mpaka baadhi ya makanisa yamehalalisha kuona. Inafahamika makanisa yaliyohalalisha jambo hili, na ndio maana leo hata hao Wakristo wa Tanzania unawasikia sasa wanasema kwamba Yesu alikimbilia Afrika, tuna mlima Kilimanjaro, kwa hiyo Afrika ikomboe Ulaya. Yani kanisa la Afrika likomboe kanisa la Ulaya. Yani kanisa la Ulaya limefeli katika liwati, sababu wote wenye kampeni ya liwati majina yao ni Wakristo. Yani yako wazi, nchi zote zenye kampeni hizo ima ni Wakristo au Wayahudi au wapagani, ambao ndio ukisoma katika ramani ya mambo ya liwati ndio wamepewa rangi ya kijani. Alafu yale mataifa Middle East ya Kiislamu yaliyokataa bali kufikia kwamba adhabu ni kuuliwa, yamepewa rangi ambayo ni hafifu, imejificha hivi. Kwa ukiutazama ulimwengu wote usiokuwa wa Kiislamu ni ulimwengu umepitisha liwati. Kwa Waislamu watakuwa na majawabu kwamba kumbe Waislamu ndio wapambanaji wa janga hili. Qur'ani ishaeleza ubaya wa janga hili. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwa sura mbalimbali. Biidhnillah, kama tulivyosema, kwa kuwa tuna muhadhara wa jambo hili utalizungumza, hutuba tunagusa tu ili Waislamu wazinduke. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, mkimpata mtu ambaye anafanya amal ya qaumu Lut, faqtulu al-fa'ila wal-maf'ula, muweni anayetenda na anayetendewa, au kama qala alayhi salatu wassalam, muweni anayetenda na anayetendewa. Ukisoma katika al-Jawab al-Kafi au ad-Da'u wad-Dawa, al-Imam Ibn Qayyim kuna kipengele kakitaja pale kinachosema kwamba al-maf'ulu la yadkhulu al-janna, anayetendewa haingii peponi. Alafu akataja sababu, alafu akaitaja at-tahqiq, yani ni kauli imesema, na akasema kauli hii kaisimulia al-Imam Ibn Taymiyyah, yule al-maf'ul, wote waueni, lakini kuna uchafu umezidi kwa anayetendewa, kwa sababu mwanamume hakuumbwa kutamani kuingiliwa. Mwanaume hakuumbwa kutamani kuingiliwa.
Mwanaume kaumbwa anatamani kuingilia, kwa ima aingilie katika halali aliyoruhusiwa atapata thawabu, au aingilie katika haramu, imma zina au liwat, au mtu aweza kuta aingilia mnyama. Hayo yote haramu, haya yote ni fahisha. Lakini uchafu unakithiri kwa mwanaume anayeinama, anayeshikwa kiuno na mwanaume mwenzie. Al-Imam Ibn Qayyim anasema huyu haingii peponi, amealiwa. Akasema haya ameyasimulia Al-Imam Ibn Taymiyyah, lakini akasema at-tahqiqu mwisho, kama atatubia Allah anasamehe dhambi zote. Kwa nini wanaochuoni wamefikia hapo? Ni kwa sababu ya uchafu, ubaya wa mwanaume anayeingiliwa. Pamoja anayeingia ni mchafu, pia amepoteza umbile, sio dini tu, umbile. Al-Imam Ibn Qayyim anasema yoyote anayemuingilia mwanamume au yeye akaingiliwa, hao wawili wamenajisika dhahiri zao na batini zao. Ndio maana wanasema mafuulun bihi, wanasema katika ta'lil au illa, kwa nini haingii peponi? Si rahisi sana kurudi nyuma, kesha zoea kuingiliwa, litakuwa ni barazuli hilo, litakuwa ni dayuthi hilo, nikiswali laona haya hilo, nikienda kwenye ibada hii laona haya hilo, ni barazuli. Hata akiingia msikitini hawezi, anaona haya wanaume wenzie, barazuli. Na ndio unawaona mashoga wengi na maanti anti hao hawana ibada. Hata akiona wanaume wenzie anajishtukizia, hata kakae na wanawake. Na ibada za mwanamume akutana na wanaume wenzie, ndio maana wanaochuoni wakasema huyu maana yake haafikishwi kutubia, ataingia motoni, almaf'ulun bihi. Ndugu zanguni, hii Qur'ani mbona ni tiba na Uislamu ndio dawa, na ndio maana utaona nchi zimeshindwa sasa. Wanafuatwa ambiwa mashehe, watu wa dini pazeni sauti. Nyinyi si hamtaki dini, nyinyi si mwasema nchi hasina dini, nyinyi si hamthamini watu wa dini, nyinyi mwalipo wachezaji mpira, hamwalipi mashehe, hamna mishahara, hamna posho za mashehe, lakini mna posho za watu wanakimbiza ngozi tu, watu wanacheza cheza tu uchi, nyinyi mnawalipa, lakini watu wa dini hamna thamani yao. Sasa hivi wameshindwa, sasa hivi wameshindwa. Mashehe, watu wa dini pazeni sauti. Maadili yapo katika dini, dini hamuitaki. Mashule yenu hamna dini. Kipindi cha dini kitawekwa saa 6:30, watu wanakwenda kuswali, ndio saa 6 kuna kipindi cha dini. Alafu mwalimu pia hajulikani. Masomo ya dini haina silabasi ya kweli, yanadharauliwa, walimu wa dini wanadharauliwa. Wapi mtaizalisha jamii yenye maadili? Nyinyi kile kitu mnataka demokrasia, ndio demokrasia imewafikisha hapo. Hiyo ndio diversity, hiyo ndio equity, hiyo ndio inclusion. Wanasema wenyewe mambo yao, ukisomeshwa diversity maana yake watu wametofautiana, watu wametofautiana kidini, watu wametofautiana, mtu anaweza kuwa na homoni zake, watu wametofautiana kimtazamo, lakini kuna equity, ni kuwa treat watu, kuwahudumia watu kwa mujibu wa tofauti zao. Mnatufundisha, mnawafundisha watoto maskuli mambo haya, lakini kuna inclusion kwamba watu wote should be included, watu wote wakusanye pamoja na tofauti zao. Nyinyi mnawafundisha watu democracy, kuna freedom, kuna freedom of expression, mtu anaweza kujielezea anachokitaka. Kuna freedom ya sijui worship, anaweza kuabudu mtu anachokitaka. Kuna freedom, mtu mwili wake anaweza kufanya chochote, kwa itetewe freedom yake. Nyinyi mnawafundisha watu human rights, kuna haki ya kibinadamu. Ndio maana tumemuona yule Fedhuli, mwanasheria mmoja Fedhuli Muislamu, anasema haya mambo hao Waislamu watabakia nayo msikitini, lakini kwenye haki za binadamu hao ndio mmeolea. Na anasema hivyo ni Muislamu aliozaliwa katika mifupa ya Waislamu. Mmewalea watu, tumelelewa hivyo, tukawathamini wa magharibi, tukathamini hizi elimu, tukaletewa mambo, watu wakalelewa wakawa huru, wanaweza kutazama chochote. Ikaruhusika watu kutazama mapicha ya X, watu wakatazama mavideo, wametazama mavideo ya wanaume kuendea wanawake, wakaingia katika zinaa, lakini pia wakaekewa sasa wanaume kwa wanaume, wamekuwa mashoga. Huu ushoga mmeulea nyinyi kwa kukataa dini na kukubali demokrasi. Tumemsikia Mwakyembe mwisho amesema demokrasi, demokrasi gani upumbavu? Ndo mlipofika.
Sisi Waislamu demokrasi hatuikubali. Demokrasi ni ukafiri, sababu demokrasi haina dini. Ndio iliwafikisha watu hapa. Leo hamna la kufanya, demokrasi zinawateza nguvu. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, Waislamu, sisi kama Waislamu ni wajibu wetu kurudi katika dini. Huu udhalili, haya tunayoyaona haya ni kwa sababu tumekataa dini, na dini yetu ni Qur'an, sababu Qur'an ndiyo mwongozo. Sisi Waislamu yatakiwa turudi katika Qur'an, hakuna utatuzi mwingine. Twengelifahamu Allah alivyowataja Mayahudi na Manasara kwamba ni watu wabaya, ni watu hawatakii kheri. Zimekuja aya ngapi? Aya ngapi tumeambiwa tahadhari nao? Ametahadharishwa Bwana Mtume, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Hawa hawatoridhia ewe Muhammad mpaka ufuate nyenendo na tabia zao. Sasa wanalazimisha, wanasafiri kuambia watu wote wawe mashoga, muwaruhusu mashoga. Walan tardha anka alyahud. Sisi Waislamu twengeyajua haya, tukaisoma Qur'ani, twengewadharau Mayahudi na Manasara. Allah amewataja, na sisi tukisema wazungu wengi ni mashoga, zamani tulikuwa tukisema watu walikuwa hawaamini, wachafu wa tabia hawa. Lakini tulipambiwa na colonial education, tukaona kila kitu ni mzungu, tukaibeba lugha yao. Mtu akizungumza Kiingereza na Kizungu ajiona ameendelea sana, tukawapenda, tukaona wenye thamani. Ile western value, ile value ya kimagharibi ikaingizwa katika maisha yetu. Waislamu wengi maisha yao ni maisha wameiga. Sasa baada ya kufungua milango mkawakurubisha, leo wamefikia watu mpaka dawa za mswaki. Dawa za mswaki wanatoa kumbe misaada kule. Hawa hawatarajii pepo wala thawabu. Hii misaada wanaotoa wana nini nyuma yake? Juzi nimegombana na watu sijui kuna dawa watoto wanywe, na mimi sitaki hizo dawa, kinga yangu mie Qur'ani, ondokeni. Hawana kheri hawa, hakuna eti chanjo si vitu gani madawa kunywa, hawana kheri. Misaada yao haina kheri, nyuma yake ina madhila kwa Waislamu. Hivi vyandarua vyatiwa dawa havina maana yote. Mbu acheni sisi na mbu tufe na malaria bora kuliko kupokea misaada ya hawa watu. Watu hawa hawana maana, hawana kheri nasi, lakini tulilelewa tukawapenda, tukawa ni watu wa maana. Viazi, sijui kuna viazi Ulaya, sijui kuku, kuna kuku wa kizungu, sijui mtu akicheka hata kaacheke kizungu, yani tukaona yani wana maana, kila kitu wazungu. Sasa wametufikisha hapo. Ndugu zanguni, Qur'an ndio utatuzi wa maisha yetu. Qur'an ndio mwongozo wetu. Qur'an jamani ndio tiba wa haya maradhi tunayoyaona. Na kwa hakika watu wote wakirudi kwa Mola wao, wakirudi kwa Mola wao kisawasawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe dhambi zote. Ndugu zanguni, mambo haya Waislamu wanayapenda pia. Mambo haya baadhi ya Waislamu wanayapenda. Sisi tumezungumza mara kwa mara tukaonekana wabaya. Ushoga umekithiri katika miji yetu. Kuna watu katika hii jamii haya mambo wanayapenda. Baada ya kuandaliwa wakaandaliwa, sasa wanayapenda. Leo kuna taarabu vijamvi. Taarabu vijamvi maana yake viongozi wa taarabu vijamvi ni mashoga. Ma MC kwenye maharusi leo ni mashoga, na harusi hizo za Kiislamu. Ayuha almuslimun, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi hali zilizopo kwa watu mpaka wao wabadilishe nafsi zao. Waislamu, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lut alayhi salam alipozidiwa, alipotoa hoja, alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale malaika wakamwambia, usiwe na hofu, sisi bwana wajumbe wa Mola wako, hawawezi kutufikia. Jibril alayhi salam alipeperusha mbawa wake, watu wote wakawa vipofu. Alifanya latam ya mbawa tu ile akawapiga kama kofi, watu wote kijiji kile walikuwa vipofu, wote wakapofuka macho. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wewe toka usiku wa manane, wakati wa sahar toka.
Na wanasema ahlul ilmi kama hivyo kwenye Qur'an, haikuwa kutoka kwa Lut, na Lut alitoka yeye na watoto wake wawili wa kike, kutoka kwa Lut na kuangamizwa isipokuwa ni baina yani ya sahar, usiku kama wa saa 9 saa 10 na alfajiri tu asubuhi. Ahadi yao ilikuwa ni asubuhi basi. Allah aligeuza ardhi ya watu wale juu chini. Allah akawanyeshezea watu wale mvua ya mawe, mawe yatokayo mbinguni. Na mpaka leo wanaeleza ahlul ilmi, sehemu ile pembezoni mwake kuna bahari yaitwa Baharul Mayyit. Hata samaki haishi kwenye bahari hiyo. Lut alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi rudini kwa Allah, lakini nyinyi mwe wa kweli. Lut alikuwa mkweli, ndio maana mkewe aliangamia. Kwa nini? Allah alimwambia illa mrataka, isipokuwa mke wako. Mke wako kanat min alghabirin, mke wako itamkuta adhabu. Mkewe alikuwa na khiana, ndio aliotoka akawaambia watu, kwa sababu alipokuja wale malaika watatu wageni walikaa nje ya mji wakatuma salamu kwanza, sababu mji ulikataza Lut asiingize wageni watoto wa kiume. Wanasema ahlul ilmi walikuwa wanawafanya wageni tu. Kwa yule mke ndo aliotoka, bwana kumekuja wageni. Yule alopeleka taarifa pia Allah akamuingiza katika adhabu. Lut aliokoka na watoto wake kwa sababu alikuwa ni mkweli. Nyinyi au sisi tutaokoka tukiwa sisi ni wa kweli. Tumechukia matendo haya, sio matendo wafanye watu kati yetu alafu tupaze sauti, hatuwezi kufanikiwa. Adhabu ya Allah itatukuta sote ibadallah. Ni lazima Waislamu wa kweli katika hili, katika haya mapambano, tuache huu uchafu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawaangamiza wote waliokubali liwati katika dunia, na Allah ni muweza wa hilo. Lakini sisi tuko wa kweli ibadallah. Na ndugu zanguni, wanasema pia ahlul ilmi, sio kweli kwamba eti anayeingiliwa hawezi kuacha, sio kweli. Wanasema ahlul ilmi, kwa kuwa maumbile kaumba Allah, hakuna kwenye kitabu wala sunna kwamba anayeingiliwa hawezi kuacha mpaka apigwe bomba. Sio kweli. Hakuna dhambi haiwezi kuachika abadan. Ni watu kukataa uchafu huu. Turudi nyuma ibadallah.